Ukizijua njia za Bwana, kama amesema atakubariki, atakubariki. Kama amesema atakuinua, atakuinua. Kama amesema atakuponya, neno la Bwana ni kweli, naamini atakuponya. Biblia inasema basi enendeni kama wenye hekima mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Redeem your time. Redeem your seasons. Kwa nini nasema hivi? Jiwekee utaratibu ya kwamba I must read the Bible. I must pray every day, hata kama ni dakika ngapi. Ile lunch hour, badala ya kukaa saa zima kwenye chakula, kula dakika 20 au 30, dakika nyingine 20, pata muda wa kuomba. Mungu asemi na watu ambao wako too busy kwenye vitu vyao. Mungu anasema na watu ambao wanautafuta uso wake. Utapokuwa umeongozwa na Bwana, umezijua njia za Bwana, ukaanza kutoka kwa furaha, amani kakuongoza. Anasema hata nature will support you. Watu hawaelewi kama mbingu zinaweza zikakusapoti, haelewi kama ardhi inaweza ikakusapoti, haelewi kama miti inaweza ikakusapoti. Sikia kwenye Warumi anasema ya kwamba na viumbe vyote vinasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Ya kwamba kwenye Kiingereza anasema na viumbe vyote vinasubiria manifestation of the sons and daughters of the Most High God. Maana yake ni nini? Sisi tukidhihirishwa, even the nature will support.